Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana yuko zake huko Zanzibar. Vituko ambavyo mwanamama huyu bwana kila siku anazidi kuvifanya kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye anaonyesha kabisa hajari matusi ambayo watu wanamtukana kwenye mitandao ya kijamii, hajari maneno machafu ambayo watu wanayatoa kwenye mitandao ya kijamii, wala hajari kabisa kuhusiana na watu wanasema nini kuhusiana na maisha yake pamoja na Paula. Unaona bwana, yeye yuko zake bize kutafuta maisha yake, yuko zake bize kula bata, kutalii katika maeneo mbalimbali. Leo utamwona yuko Zanzibar, kesho utamwona yuko Arusha, kesho kutwa utamwona yuko Serengeti, utamwona yuko Dubai, utamwona yuko Takei. Ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli anakula bata, mara Burundi, mara mtamwona sijui yuko wapi. Kwa maana yake maisha yake yanaendelea tena mazuri super kabisa. Unaona bwana. Sasa kuna video hapa bwana ambayo ameweza kuposti Kajala Masanja bwana akiwa huko Zanzibar, alafu akawa anatembea, mwisho wa siku akaanza kutwerk, akaanza kutwerk. Unaona bwana, yani kukatika katika fulani hivi amazing, anatikisa wow wow wow. Hii hapa kuonesha kwamba bwana watu hapo watakao mtukana lakini yeye hajali. Watu hapo watakao msema vibaya lakini yeye hajali. Watu hapo watakao sema oh, Kajala Masanja unainama inama sijui nini nini, lakini yeye hata hajali. Nadhani tuangalie jamani hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema awe Kajala Masanja bwana ni mzuri, ila Harmonize anaumia huko aliponyie kumwacha msichana mzuri kama Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba nje tunamuona hajazeeka, lakini nyali yake imezeeka. Yakaja akasema ulishaiona baba? Yakaja akasema inaonekana tu mai wangu. Yakaja akasema kwamba ila huyu mama jamani, kwa sababu kwamba mtu mzima wa hovyo mno, kwa sababu kwamba upo kwenye moyo wake, kwa sababu kwamba mzuri wapi wewe bibi, huyu mama mnampa tu kiki, lakini hana uzuri wowote, kwa sababu kwamba tapeli yeye na mwanae. Yakaja akasema amesha kutapeli nini ndugu yangu? Unaposema tapeli yeye na mwanae walisha kutapeli nini? Yakaja akasema kwamba au uzuri kwamba uzuri wa wabongo unakuaga kwenye lakini anaonyesha kwamba kwenye makalio, kwa uzuri gani alionao huyo Bodesela. Mwingine pia akaja akasema chuki mpaka unachapia eti aandika. By the way, alikuwa anataka kuandika makalio lakini akaandika kidogo kitu kingine. Kwa sababu kwamba hivi wewe ni jinsia gani? Anasema kwamba oh, mwingine pia akaja akasema kwamba mashangingi wa Insta ndo hawa. Yakaja akasema hili mama ni kubwa jinga silipendi. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hana uzuri wowote huyo. Kwa sababu kwamba mama anadangia huko, mtoto anadangia kule. Anasema kwamba ili mradi akasheshe. Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi wewe? Kwa sababu kwamba mzuri sana huyu kiukweli. Kwa sababu kwamba lipo wazi hilo. Kwa sababu kwamba sio msichana huyu ni mama. Kwa sababu kwamba mtu mzima wa hovyo. Kwa sababu kwamba ila hizo tabia zake siku hizi anajishushia sana hadhi, kashazeeka. Anasema kwamba na mimi nishaanza kumchukia tayari sasa hivi. Yakaja akasema kwamba nawe fikiria unapoandika vitu sasa, aumie kwa kipi? Anasema wakati anamjua mpaka ndani. Harmonize aweze kuumia kwa Kajala Masanja, anachokifanya pale ndio maana kaachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzuri tapeli. Akaja akasema kwamba kumwacha msichana, kamwacha msichana au limama? Kwamba bwana Harmonize kamwacha msichana au limama. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ateseke nini, mtu alishamwacha mwenyewe.
Kwa sababu kwamba jitu zima ovyo, mfilisi mkubwa, mama na mtoto wake kutia tu aibu, utasema hawana familia. Mwingine pia akaja akasema huyo msichana tena kwa umri huo, msichana mdogo. Huyo akaja akasema we naye eti msichana mzuri nyoo, na Paula naye atakuwa nani kama huyo mama yake unamuita msichana mzuri. Akaja akasema kwamba achana na wasambaza UTI yao, wana UTI sugu. Akaja akasema kwani mzuri ni yeye peke yake jamani? Kwa sababu kwamba wewe jamani do ndo muite Kajala Masanja jamani msichana, wakati ni mama yetu huyo jamani. Mwingine pia akaja akasema huyu mwanamke ni mzuri sana ise, kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, kwa sababu kwamba bwobobo gumu. Akaja akasema mama huko mtoto kule. Haya. Akaja akasema yani kutingisha makalio tu ndicho anachoweza, kwa sababu kwamba mzuri pesa. Akaja akasema kwamba angeumia asingeficha, tungevuta naye bangi live kama mwanzo, kwa sasa kakaza. Mwingine pia akaja akasema uzuri upi labda wa kutikisa makalio. Akaja akasema ndio alichobakiza kudanga tu Insta. Mwingine pia akaja akasema sasa hivi huyu bibi kwamba sasa huyu bibi wa nini aende kwa wazee wenzie huko. Akaja akasema kwamba du, oh, anasemaje huyu? Anasema kwamba rekebisha hapo kwa msichana huyu, sio msichana tafadhali, ni bibi. Akaja akasema kwamba unataka mtu ajichanganye tu hapo. Mwingine pia akaja akasema tu haya mambo mimi ndo nayapenda jamani, haya mambo mimi ndo nayapenda jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ni kama Ulaya watu wanaendesha sana baskeli, si kwamba hawana magari, no. Yeah, nchi kama Marekani ni sehemu fulani hivi ambayo watu wengi unakuta sometime wanatumia baskeli katika kuzunguka hapa na pale. Si kila saa kila dakika unaendesha gari. Kuna sehemu zingine ambazo unaenda zako na baskeli na ni kitu cha kawaida. Ndio maana nchi kama za wenzetu Ulaya, kwa sisi ambao tayari tumeshafika kule, kwenye mitaa mbalimbali unakuta kuna zile public bicycle unakuta zipo, so unalipia tu, unachukua baskeli yako, unaendesha, ikifika muda unarudisha, unaona bwana. So unalipia, unachukua baskeli unazunguka mtaani, ni kitu cha kawaida. So Tanzania tu ndo bado ambapo ukiendesha baskeli unaonekana ni mtu wa hali ya chini, lakini kwa nchi kama za wenzetu mtu unakuta anaendesha baskeli lakini anamiliki ma Benz, anamiliki ma Bentley, anamiliki ma Escalade, anamiliki ma Rolls Royce. So ni anataka tu kupata experience nyingine ya kuzunguka mtaani, pia inarahisisha kufika kama unaenda sehemu fulani chap chap. Yakaja pia akasema kwamba ngolewa ngolewa hadi jina kweli, huyu mganga wake ni mlahela tu, heri ya Faima. Ngolewa ngolewa hadi jina kweli, huyu mganga wake ni mlahela tu, heri wa Faima. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba ataupoza. Huyu mwingine pia akaja akasema kiukweli nampenda sana Kajala Masanja. Kiukweli nampenda sana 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 Kajala Masanja. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala ana enjoy. Kajala ana enjoy. Mwingine pia akaja akasema kwamba